Ni mimi mchambuzi wako Ally wa Tanga, na leo nataka nikuchambulie juu ya kabila hili la Wairaqw, ambao Wairaqw hawa ni watu maarufu wanaojulikana kwa jina la Wambulu, ambao wanapatikana katika mkoa wa Manyara. Mpenzi msikilizaji, watu hawa mara nyingi mabinti wadogo huwa wakimaliza shule basi wanatafuta baba zao huwa wanapenda kutafuta wanaume wawaoe kwa kutokana na maisha yalivyo ya kijijini, na pia wanatamani wapate mali kupitia mang'ombe na mambuzi pia pamoja na makondoo. Hivyo leo nitakuelezea ni tamaduni gani ambazo wanaishi nazo jamii hawa ya Wairaqw, mpenzi msikilizaji. Lakini kabla sijakuchambulia, ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe channel yetu, ili pindi unapokuwa umeshajiunga na channel yetu unakuwa unapata vitu vyetu kiurahisi mapema mno. Utapotupia vitu vyetu unakuwa wa kwanza kuvipata, mpenzi msikilizaji. Mpenzi msikilizaji, dada huyo mnayemuona anaitwa Katu, ambaye kwa jina maarufu anaitwa Katarina. Mpenzi msikilizaji, alikuwa anasoma shule. Baada ya kumaliza shule, mpenzi msikilizaji, amerudi nyumbani siku hiyo baada ya kumaliza tu mtihani wa darasa la saba, akakuta baba yake amemletea mwanaume ambaye ni mwanaume wa Kimang'ati. Mpenzi msikilizaji, mwanaume huyo akamwambia kwamba mwanangu, huyu mwanamume ndiye atakaye kuoa. Mpenzi msikilizaji, aliambiwa bila hata ya kujua nini ambacho kinaendelea, wala hajui maisha ya ndoa ni nini, lakini akaambiwa mwanaume huyo amekuja na ng'ombe nyingi na inahitajika akuoe. Mpenzi msikilizaji, basi Katarina baada ya kuambiwa hivyo akaonyeshwa na mzee mwenyewe kwamba mzee anatakiwa kuoe ni huyu hapa. Katarina baada ya kuona hivyo ilibidi akae atulie. Mamake akamwambia, tulia mwanangu, usije ukakurupuka ukaondoka babako akakuelewa. Fanya utaratibu, kama ni kutoroka basi utoroke kwa akili sana. Wakati huo baba akiwa amekaa mlangoni na yule mtu anayetakiwa kumuoa amekaa mlangoni pia. Mtoto aliangalia jinsi gani aweze kutoroka na kutoka kabisa, ili aende nje atoroke, ikiwezekana akimbie kabisa katika mji huo. Lakini baba alikuwa amekaa moja kwa moja pale mlangoni, ndipo mtoto alipoamka na kuchomoka ghafla tu akapita mlangoni na kukimbia. Anafika getini mlangoni, alikutana na kaka yake. Kaka alimuuliza, vipi mdogo wangu Katarina, mbona unakimbia? Akamwambia, baba ameniletea mwanamume anataka aniozeshe kwa nguvu, na pia mimi sijampenda huyo mzee kwa sababu ya tamaa za baba, anataka aniozeshe ili apate ng'ombe. Basi kaka aliposikia hivyo alimchukua na kumpeleka nje na kukimbia naye. Akafika sehemu akamficha chini ya mti, akamwambia, umeshakula? Mtoto akamwambia, mimi sijala. Akamwambia, basi nisubiri nikakuletea chakula. Kaka alienda akamletea chakula yule binti. Alipomletea chakula ndipo akampandisha juu ya mti akalala. Kaka alilala chini na kumwambia mdogo wake alale juu ya mti. Kila akitaka kupitiwa na usingizi, kaka anamwamsha, anamwambia, angalia usije ukadondoka, kuwa makini sana hapo juu ya mti. Basi alilala pale juu ya mti mpaka ilipofika asubuhi. Kaka alimshusha chini na kumwambia, sasa na kutorosha ili uhame kabisa, ukimbie uelekee mjini. Basi Katarina alielekea mjini jijini Dar es Salaam, ndipo alipoenda kuishi kule na kuwa kujua kwamba nikiolewa mapema ni mbaya. Hivyo alikaa kule na akaelimika na akawa msichana mrembo sana kama unavyoona mpenzi msikilizaji. Na baadaye aliamua sasa kurudi kijijini wakati ameshajitambua na kuja kuwapa elimu wasichana wenzake ambao walikuwa wanapitia mazingira magumu kama hayo. Mpenzi msikilizaji, hiyo ndio story ya Wairaqw.